Inasemekana ni wazi kocha mpya, kuna watu hawajafikiana, kuna watu hawataki kwenye benchi la ufundi pale, hawahitaji, akiwemo kocha wa viungo, kocha wa mazoezi.
Mimi nazungumzia huo ndio falsafa ya mpira ilivyo. Ndio maana nakwambia kuna timu ya ulisi na kuna timu ya mpira. Mwalimu wote ambaye anafundisha mpira hata hizi Tanzania, Afrika, Ulaya, hakuna mwalimu anakwenda kulisi mtu kwenye benchi. Hakuna mwalimu huyo. Yaani mwalimu anayejielewa sasa hivi hawezi kulisi eti kocha msaidizi anawekwa na viongozi. Huyo mwalimu ana matatizo. Huyo mwalimu ana matatizo. Mwalimu ambaye anajielewa, kama ulimwamini na timu yangu ninayofundisha, nina kocha wangu wa viungo huyu, na kocha wa magolikipa huyu, hao ndio anakuja nao kufanya nao kazi. Huwezi kumwambia utaje Tanzania mpira wa kizamani, ukija Tanzania mpaka ukute kocha msaidizi atoke Tanzania. Hizo zilipendwa.
Tetesi zinasemekana Yanga imeshindwa kumlipa kocha, kocha anataka hela nyingi sana Romain Folz ili avunje mkataba wake.
Mimi nazungumza katika vitu ambavyo sio vigumu kuvunja mikataba ya makocha. Mikataba ya makocha wala sio migumu pale viongozi wanavyoamua. Hakuna mkataba mgumu kama kuvunja kama mchezaji. Lakini mchezaji wa kocha anaweza kumwambia mpe mshahara wa miezi miwili na nusu ya mshahara na nusu ya mshahara wake. Hata kuna shida gani?
Romain Folz lakini inaonekana amewabana palipo kwa sababu hajapoteza mechi.
Mimi na imani yangu kwamba viongozi wa Yanga Afrika, yaani viongozi wa Yanga Afrika bado hawajaamua kufukuza mwalimu. Kama ataamua kufukuza mwalimu, hatuna shida sio kushinda mwalimu kulipa miezi miwili wala mitatu.
Hawajaamua kwa sababu inaonekana ni wazi kocha tayari washamalizana naye kutoka Madagascar, Lolo.
Sasa hivyo vitu vya ndani ambavyo viongozi wanavijua havijatoka kwetu sisi kuja kutuambia kama viongozi wameshinda au mseni kocha. Hayo bado mambo yatakuwa ya ndani, lakini ndio wewe umeniambia kwamba Yanga wameshindwa kumlipa Romain Folz, ndio maana hawajamvunjia mkataba. Na kuambia hivi, sisi sio kama makolo, mwalimu anakuwa na timu hawezi kulisiwa. Yaani kocha hawezi kuamrisi, yaani kila siku hawezi kuamrisi. Makocha ngapi wa makolo wamepita? Lakini kila siku anabeba usaidizi Matola. Sasa timu ya ulisi ile.
Mna imani gani na Lolo lakini?
Mwalimu atachagua viongozi, tuna imani naye wote, hata tulikuwa na imani naye. Huu ndio mchezo wa mpira ulivyo. Kama kuna timu ambayo yaani kuna timu ambayo inatakiwa iwe na busara na viongozi wake, sawa eh? Uwe na heshima na viongozi wenu. Hata kwenye familia yako, wewe mzee wako anataka kukosea, lakini sio utoke mbele umwambie baba umenikosea, wewe unataka kuombe radhi. Ukimwambia baba yako haiwezekani. Kwa hiyo sisi viongozi wanachokifanya ndio tunachokifuata. Ikitokea wamechukua mwalimu ambao wanamuona wao anafaa, sisi tunampokea. Wakimuona hafai, kuna wale ambao viroporopo wataongea, utawaunga mkono. Mimi binafsi yangu swala la ufundi na wachia viongozi na mwalimu mwenyewe.
Pila la Lolo linahamia Jangwani.
Nasema hivi, Lolo kocha wa Madagascar, wa timu ya taifa ya Madagascar, nilikuambia kwamba uongozi, yaani katika mpira ambao tuliuona katika mashindano ya Chani, ni mwalimu ambaye amejipambanua, anaweza kufundisha mpira, kwa sababu nakumbuka mchezo wake wa kwanza kabisa alicheza akiwa pungufu, lakini mpira uliuona. Akacheza mechi ya pili, mechi ya tatu, akaenda kwenye finali, mpaka kwenye finali.